Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Allahumma ihdina bil Qur'an wa waffiqna bil Qur'an wahmina bil Qur'an wahrusna bil Qur'an wa sahhil umurana bil Qur'an wa aslih dhata bainina bil Qur'an waqdi duyunana bil Qur'an washfi mardana bil Qur'an waghfir mautana bil Qur'an wa adkhilna al-jannata bil Qur'an birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu khalaqakum min turab thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wama tahmilu min untha wala tad'u illa bi'ilmihi wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min 'umrihi illa fi kitab inna dhalika 'ala Allahi yasir. Wama yastawi al-bahran hadha 'adbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariya wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma dhalikum Allahu rabbukum lahul mulku walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Tukiendelea na anwani ya sura yetu, Suratul Malaika au Suratu Fatir, ikiwa ni sura ya 35. Leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaondokea aya ya 11. Baada ya kujua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni muumba wa mbingu saba na ardhi saba, akawafanya malaika wenye mbawa mbalimbali. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kila kitu ni muweza. Akatwambia yeye Mwenyezi Mungu akimfungulia mtu hakuna mtu atakayeweza kumfungia, na atakayemfungia hakuna mtu akuweza kumfungulia, kwani yeye ni mwenye nguvu ambazo hazishindwi. Akwambia watu wakumbuke sana neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna muumbaji kumshinda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye mwenye kutoa riziki na kumpa amtakaye riziki hiyo, ima ni nyingi au ni ndogo, kwani hapana mola isipokuwa ni yeye. Basi mshangao wake, kwa nini mnageuka na kuelekea vile ambavyo havina hata maana? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wallahu khalaqakum min turab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Wallahu khalaqakum, na Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi min turab, kutokana na udongo. Kwa asili ya baba yenu Adam, yeye ameumbwa kwa udongo, lakini nyinyi wenye nembo ya Ibn Adam mumeumbwa kwa vitu vingine. Akatwambia baada ya hapo, thumma min nutfa, kisha akakuumbeni kwa tonye la manii. Kwa kwanza ni udongo, kisha likaja tonye. Thumma ja'alakum azwaja, katika tonye hilo kisha Mwenyezi Mungu akakufanyeni mkawa mbili, wanawake na wanaume. Wama tahmilu min untha, na wala hatochukua ujauzito mwanamke yoyote, wala tadau, na wala hatuweza kujifungua mwanamke yoyote, illa biilmi, isipokuwa kwa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala.
Mimi na wewe hatuna kazi yoyote, kila kitu ni chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bado narejea tena nyuma, tukumbuke neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi waja wake, ikiwemo neema hiyo mtu kutoka mtu. Hatudownloadiwi sisi kwamba watu wanachukua simu wanatia bando halafu anasema naenda kutafuta mtoto wapi, naenda kudownload, kama sina bando naelekea hospitali hapo bure, au sivyo? La, hatupatikani hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa historia ya asili yetu, wala sio yule mnyama gani, baba, sio nyani sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia asili yetu ni udongo, ndio aliumbiwa Adam. Baada hapo Adamu hajazaa mtu anaitwa nyani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada hapo akaja na system kwamba ili tuzaliwe tuje tuishi katika ardhi yake hii, basi tunatokana na tonye la maji. Wallahu khalaqakum min turab, na Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Kwa hiyo Adamu ameitwa Adam kwa sababu ni mkusanyiko wa udongo wa pembe nne. Umechukuliwa udongo huo ukarowekwa kwa miaka maelfu ya miaka, alafu baada ya hapo ukafinyangwa kwa maelfu ya miaka, alafu ndo ndipo ukatengenezwa kiumbe kinaitwa Adam. Thumma min nutfa, kisha akakuumbeni kutokana na tonye la manii. Thumma ja'alakum azwaja, ndani ya maji hayo akakufanyeni mkawa mbea mbili. Kuna watu wana watoto wa kike na wa kiume. Wama tahmilu min untha, na wala hatochukua ujauzito mwanamke yote, wala tad'u, wala hatojifungua illa biilmi, isipokuwa kwa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima hapa madokta wafundishwe hivyo kwamba haya yote haya ni nini kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunayashuhudia mengi ambayo hawayabudi na wanajua, kwani wao ni wanadamu wenye kila kitu. Utabakia ni utashi tu. Kwa ili uwe dokta mzuri, kwanza soma dini, umjue Mungu. Kisha mjua Mungu, hapo ndipo utajua nini Mwenyezi Mungu anakifanya kwa waja wake. Sio natoa fatwa tu, kwa nilivyompima huyu haponi, wewe kwa ndani haponi. Kwani Yesu yule ambaye alisema anatoa waliofariki kwa watu waliokuwa hai na anatoa waliokuwa hai kwa watu waliofariki. Hii ni kazi yake, huna chako una lako. Sawa, umeweka chombo chako, ushapima, kisha jitahidi, lakini bakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo mtapotea sana na huenda mkartaji kwa sababu tu ya kumkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo turejeni katika system ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alivyotuumba. Sababu sasa hivi utandawazi umetuzidi sana. Ukikaa manake mtu kachana tumbo kafanya nini, kwambia huyu kwa alivyo hazai huyu maisha, unamkatia tamaa wewe ni nani? Hakuna kitu hicho kabisa. Sheria ya Kiislamu imeyazungumza yote haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba sijaacha katika kitabu changu hichi chochote, tabakia wewe tu hukifahamu. Kwa hiyo yote haya tumeelezwa. Hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza mpaka zama za mwisho kwamba kutakuja kuwa kuna viumbe ni watoto wa bomba, manake watoto wa sindano. Sasa hivi China wanatengeneza watu, manake wanatengenezwa, manake wakisema tu mara hii bajeti yetu, mara hii tuumbe watu wangapi, wanatengeneza. Haya yote ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu yamo, kabla hajafika wala sisi hajatufika. Utabakia ujinga wetu kutupa kitabu cha Mwenyezi Mungu, halafu tunajifanya kwamba kuwapelekea watu hata kustanje hawezi, tukawapa wao uwezo mkubwa zaidi kuliko kitu kingine. Hakuna. Turejeni katika aya za Mwenyezi Mungu tufundisha mengi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wama tahmilu min untha wala tad'u illa bi'ilmi, na wala hatachukua ujauzito mwanamke na wala hatojifungua isipokuwa kwa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama yu'ammaru min mu'ammar, na wala hatopewa umri mwenye umri akaishi miaka 100, 120, akaishi ile miaka miwili. Wala yunqasu min umri, na wala hatopunguziwa mtu umri wake, illa fi kitab, isipokuwa haya yote yako ndani ya maandishi. Fulani ataishi mpaka siku fulani, huu utakuwa ndio mwisho wake. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi mno. Sote tunajua kwamba kutengeneza ni ugumu kuliko nini? Kuliko kuvunja.
Tuambiwe sasa hivi jamani, msikiti wenu uvunjeni, kesho mnajengewa gorofa. Utafika saa ngapi tuwe ndani? Maana yake hapo baada ya swala ya Isha ndani ya saa 3 msikiti nini? Ushachoka. Lakini aseme nakupeni milioni 500 muujenge asubuhi, we ushamaliza subutu. Haiwezekani yani. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu tayari ameshatuumba sisi, kuturejesha ni kitu chepesi zaidi. Wama yu'ammaru min mu'ammar, na wala hatopewa umri mwenye kupewa umri, manake hatozidishiwa umri yule ambaye kapewa umri, wala yuqasu min umri, na wala hatopunguziwa umri wake, illa fi kitabi, isipokuwa hayo yote yameandikwa, yamesajiliwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi mno. Wama yastawi albahran, na wala hazilingani bahari mbili. Wama yastawi albahran, na wala haziwi sawa bahari mbili. Hadha adhbun furatun sa'ighun sharabu, bahari hii maji yake ni matamu tena yenye ladha kunywa kwake. Maji gani hayo? Maji yetu ya kunywa eh? Wa hadha milhun ujaj, na bahari hii ina maji ya chumvi yaliyopiga uchungu manake. Wa min kulli takuluna lahman tariya, na katika bahari zote mbili hizi nyinyi mnashuhudia kwamba mnakula nyama mpya. Ukitaka nyama mpya ambayo haina chemical nini? Samaki. Ukitaka supu kunywa samaki. Tupapo. Ukitaka upate afya kula samaki, si vingine. Nyama ng'ombe una uwezo wako, lakini usije ukazidi wiki mara moja. Ukizidi hapo unatengeneza vita na mwili wako, sababu nyama ya ng'ombe ni sumu, maziwa yake ndiyo dawa. Kama utapata maziwa ya ng'ombe kila siku kunywa, lakini nyama ya ng'ombe ole wako uzidishe wiki mara mbili. Vijana usema mimi na kazi ngumu bwana, lazima asubuhi nipate bakuli ya sumu. Unatengeneza ugonjwa. Wala sio kafika kwamba ugonjwa mfano wewe mwembamba, kwa sababu mwembamba wako ukaona kuna ugonjwa. Mahali mgonjwa si mwembamba wala sio unene. Na kama huamini, tafuta samaki, mpike supu, mweke upande, alafu tafuta hiyo nyama yako ika upande, kaikisha ipolee. Sasa vile inavyopolea vile ndivyo inavyoenda kuganda katika mishipa yako ya nini? Ya tumbo. Kwa ni tatizo sana. Na sote tunashuhudia kwamba supu ya ng'ombe ili kibakuli kisuuzike, ukisuuzike kwa maji gani? Ya moto. Wewe una moto huo tumboni? Picha yako. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile katuambia ndani ya maji haya matamu na ya chumvi muna nyama mpya, watu ndio wazifukuzie nyama hizo. Akatwambia wama yastawi albahrani, na wala hazilingani bahari mbili. Hadha adhbun furat, hii bahari hii basi ni tamu, manake maji yake ni matamu. Saighun sharabu, manake ni ladha kunywa kwake. Wa hadha milhun ujaj, na bahari hii nyingine ni yenye chumvi kali kabisa. Ujajun manake ilifikia kiwango cha uchungu, ule uchumvi wake umezidi mpaka kufika uchungu. Wa min kullin, na katika bahari zote mbili hizo, taakuluna lahman tariya, munakula ndani yake nyama mpya. Watastakhrijuna hilyatan talbasunaha, na mnatoa ndani ya bahari hizi mapambo ambayo nyinyi mnavaa mapambo hayo. Sote tunashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia yakhruju minhuma al-lu'lu wal marjan. Lulu na marjan maana yake aina fulani ya dhahabu hizi zinatoka wapi? Baharini. Lulu tunakula, hatuli. Ya nini kwetu? Upewe lulu bakuli tele, upewe na pesa mkoba tele, utachukua nini? Utachukua pesa. Upewe na muhogo mkoba tele, utachukua nini? Jabu letu moja tu, pesa.
Maana kutaka kutua sisi usitupe chakula, tupe nini? Pesa. Yaani mtu uko kitandani, ya Rabbi wewe, lakini kumwekea pesa anashiba, wakati huo huo atanyanyuka. Muhogo kwa pesa na haja nao. Majani tu manake. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ndani ya maji haya ya chumvi na matamu, nyinyi tunakupeni nyama iliyokuwa mpya, alafu tunakutoleeni nini? Tunakutoleeni mapambo kwa ajili ya mavazi yenu. Kwa hiyo iwe lulu, iwe dhahabu, kitu gani? Manufaa ya dhahabu na kila kitu ni mapambo tu, si chingine. Wa min kulli takuluna lahman tariya wa tastakhrijuna hilyatan talbasuna, na mnatoa katika maji hayo mapambo ambayo mnavaa. Watara alfulka fihi mawakhir, na utaona majahazi ndani ya maji hayo yanakata mkondo, manake yanatembea, yanapita. Hii Qur'ani ilipokuwa katika Lauhil Mahfudh, hata ulimwengu pia haujaumbwa, lakini Mwenyezi Mungu atuambia utaona majahazi yanapita wapi? Baharini. Kitabu hicho ni kiongo huyo nani yule ndo Nabii Nuh hajaja hata kutafuta hiyo gogo aliyopewa na Unju bin Unuq. Jamani, misa vingine Waswahili wanasema tuita ile, hakuna mtu alikuwa mkubwa akaika gogo katika sikio ndo mswaki wake, alafu jahazi Nabii Nuh iliyokuwa ina daraja tatu manake ikatengenezwa kwa gogo moja. Mwenyezi Mungu akatuhadithia akatuambia, wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad allati lam yukhlaq mithluha, hawa ndio watu wakubwa mwisho wana dhira 60, lakini namba kuna Unju bin Unuq tena kwa papetu, kwa vile Nungu ndio mkondo mkubwa, anasema akaenda mkondo wa Nungu, maji yanafika wapi? Magotini. Samaki anachukua hivi mambasi ananika kwa jua, kwa sababu yuko karibu na jua, jua liko wingu wa nne. Yaandikwa katika vitabu Yameandikwa ndani ya vitabu. Kwa kila ambacho kimeandikwa sio sahihi. Kwa sababu hata Kristo, wale wa Kristo wa Kiarabu wana Biblia zao wameandikwa lugha ya Kiarabu. Wanasema Mungu Baba, Mungu Mama na Roho Mtakatifu, je kando Mwana nani? Yameandikwa hayo katika maandishi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba watama alfulka fihi mawaqif, na utayaona majahazi mameli mbalimbali ndani ya maji hayo yanakata mkondo, manake yanapita. Kwa nini yanaenda wapi haya? Litabtaghu min fadli, ili kutafuta riziki zake. Tupo hapo eh? Tunaenda zetu baharini, tunaishi baharini kwa sababu ya nini? Raha. Tunatafuta fadla, na fadla ni riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule kachukua biashara akaenda huku, yule kachukua nyavu yake na samaki. Haya ndio maisha yanafanya, yanaenda. Halafu watu wote wanakutana, wanabadilishana. Wa samaki anampa mwenye muhogo, muhogo anampa samaki. Hii ndio kazi, ndio maisha yanafanya, yanaenda, na kila mmoja bakia na heshima yake. Lakini leo watu hawana dini. Unamwona mvuvi si mtu, we mzembe we, kama siye ungetoea subutu. Mvuvi kazama, anakusema kwani hajaona upepo? We hujui siku za upepo ndio bei inakuwa kubwa, atapata wapi? Au sivyo jamani? Upepo ukivuma na maana ndio samaki anafanya nini? Anapanda bei. Haya, tuseme usiende baharini, unaogopa kufanya kula kitandani. Asubuhi msikiti nasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani kalala jana akatoka kinasini vizuri, katafuna miwa asubuhi shakufa. Nasema kazama ni na kitanda chake, hakuna kitu hicho. Maana ni kitu ambacho kimeandikwa, kipo, huna pa kukimbia. Kwa vile umeshazaliwa hicho kitakuta tu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, watara alfulka fihi mawakhir litabtaghu min fadli, ili mutafute fadhila za Mwenyezi Mungu, manake riziki zake, wala'allakum tashkurun, na ili nyinyi mpate kumshukuru Mola wenu. Mshukuru Mwenyezi Mungu, maanake umeshafanya kazi yako, basi yakubali aliyokuamrisha, sali, fanya mambo mengine. Yuliju al-laila fi an-nahar, Mwenyezi Mungu anauingiza usiku ndani ya mchana. Wa yuliju an-nahara fi al-layl, Na anauingiza mchana ndani ya usiku. Wasakhara shamsa wal qamar, na akalidhalilisha jua na mwezi. Kullun, vyote hivi yajri li ajalin musamma, vinaenda kwa muda uliopangwa maalum. Manake kwa jua linatembea na mwezi unatembea, na kila kimoja kinaenda kwa muda wake ambao umepangiwa. Kafanya nani hayo? Dhalikumullahu rabbukum, mfanya hivyo nyinyi ni ndiyo Mola wenu. Lahul mulku, ufalme ni wake, hakuna mwingine. Ufalme wa kidunia ni kivuli tu. Leo mheshimiwa, unapigwa suluti, kesho naenda kufunga jela wewe. Utasema vipi? Mimi nilikuwa bwana mheshimiwa. Utakula kibao mbele ya askari. Na askari yule miskini kumbe ilikuwa ni kuruta. Unafanya nini? Unamtesa kila wakati, lakini imefika muda wake anafanya nini? Na wana kutesa. Hii ndio hali ya dunia. Kwa ufalme wa kidunia ni kivuli tu. Mungu anatuonesha kwamba kitu gani ambacho tunachokifanya hapa. Lakini kwa vile watu hawajifahamu, kitabu amekiweka nyuma, anasahau mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasakhara shamsa wal qamar, akaladhilisha jua na mwezi, kullu yajri li ajalin musamma, vyote hivyo vinaenda kwa muda uliopangwa. Dhalikumullahu rabbukum, basi mfanya hivyo nyinyi ni Mola wenu huyo. Lahul mulk, ni wake ufalme. Walladhina tad'una min duni, na wale ambao mnawaomba kinyume na yeye, eleweni, la yamlikuna min qitmir, hawamiliki uzi wa katikati ya kokwa tende. Na hili tumwangalie Mwenyezi Mungu katwambia ndani ya kokwa tende katikati pana uzi. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu yupo hayupo, basi tafuta kokwa tende, tafuna tende, halafu toa kokwa, uzi hupati huu. Wewe manake ivuruge kokwa kuivuruga, uzi hupo katikati. Kwa hao ambao mnawaomba nyinyi na kuabudia, kama laiti anawaachia kazi waumbe nini ule uzi ule wakati kati ya kokwa tende, uwezo wa vipi? Hawana. Walladhina tad'una min duni, wale ambao mnawaomba kinyume naye Allah subhanahu wa ta'ala, ma yamlikun, hawamiliki, min qitmir, uzi wa katikati ya kokwa tende. Lakini kwa ukaidi wetu tukasema hata tunaomba hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba in tad'uuhum, na pindi mkiamua mnavyotaka kuwaomba hawa, la yasma'u du'aakum, maombi yenu hawa yasikii. Si mjifanye wakaidi, msiombe hawa mkasema hata tutabudu hivyo hivyo. Basi mnapoamua kuabudu huyo Mungu Baba na Mungu Shangazi na wengine, basi Mwenyezi Mungu anatuambia la yasma'u du'aakum, maombi yenu hawayasikii. Wa in sami'u, na kama itakuwa wanasikia basi mastajabu lakum, hatoweza kukujibuni mnachokitaka. Wa yawmal qiyamati yakfurun, na siku ya kiyama watakukataeni bishirkikum, kwa sababu ya ushirikina wenu. Si mlikuwa mnaabudia nyinyi, siku ya kiyama wanakukataeni kabisa. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na wala hatukupa habari we Muhammad ya uyaqini kabisa mfano wa mwenye habari ni nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tad'uuhum, mkiamua kuwaomba hao, kuabudia, la yasma'u du'aakum, hawasikii maombi yenu, wala usami'u, na laiti kama watayasikia au wakisikia, mastajabu lakum, hatuweza kukujibuni mnayoyataka.
Kwa wapo wenye kuabudia mawe, mapango, lakini yakija mafuriko mapango yale yanafukiwa. Watu wakiamua kwenda kuchimba mawe yanakatwa, wanagomba tena, si ilikuwa na mambo yetu pale bwana, wachie. Sote wenye umri kuanzia miaka 30 kwenda juu tunashuhudia kwamba hozi ya Kicheche ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni, tunasema kwamba hatusemi ni hoteli, ni kinini kile kimkahawa cha wenye akili zao kutoka baharini, kwa sababu tukitoka kulima kwa mwalimu uweke nini? Kama una embe uweke, una kipande cha mkate uweke, hujaweka hapo, wenzako watakutia hofu mpaka umwe. Ipo umri wangu mimi nafahamu. Haya, mbona siku hizi hamweki? Hamna roho mbili mbili? Siku hizi hatokea hata mmoja, yule mwenda wazimu pia haweki. Na ilikuwa ukipita pale pana mikate, pana nini, alochukua maana mtu akipita tu basi anasema bismillah, natawakkal kwa nani? Kwa mwenye daraja, asije kanizuia nikapita sikapita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtihani kwa kweli. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mkiamua kuwaomba basi hayo maombi yenu hawakusikini, lakini wala usamiu mastajabu lakum, na kama watakuwa wanasikia hawatoweza kukujibuni baadaye hapa duniani sawa, lakini wa yaumal qiyama, na siku ya kiyama, yakfuruna, watakukataeni bishirkikum, kwa ushirikina wenu. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na wala hatokupa habari hiyo mfano mwenye habari Allah subhanahu wa ta'ala. Akafungia fungia kutuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, iwe Waislamu iwe kafir, antumul fuqara'u ila Allah, nyote mnamhitajia Mwenyezi Mungu, manake nyote ni mafukara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghani, na Mwenyezi Mungu yeye ndiyo tajiri, alhamid, mwenye kusifiwa na kushukuriwa. Kwa kila mmoja mahitaji yake anamhitajia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahitaji ya waja wake hasa hasa raia wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewekea karibu tu, akawaambia anayetaka kuniambia jambo basi anipigie simu. Tunazo mobile zetu Tunazungumza moja kwa moja na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nyanyua tu, halo, salamu alaykum ya Rabb. Tupo. Nakuona mashallah ni mzuri sana ya Rabb, kwa sababu unanipenda sana na wewe nakupenda, basi nigee kitu fulani. Lakini watu vipi? Hawafanyi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapigwa simu kwa nambari mbili, piga moja moja, fanya nini? Anza maongezi. Kama si hivyo piga 4, sababu piga moja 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 mpaka mara 4, anza maongezi. Sababu huna nafasi hiyo, piga 3, zote zinapatikana nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu umma uliopita kabla Muhammad ilikuwa mpaka waende kwa mtume wao wakamtaka ya fulani ya fulani, tuombe kwa Mwenyezi Mungu hivi na hivi. Basi mtume akaacha majali maftuh, akasema kila mmoja ana uwezo kufanya nini? Kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndio maana masheikh watuambia ukiwa na shida yako sali japo raka mbili. Tupo hapo, unaposali Allahu Akbar unaanza kufanya nini? Ile halo tupo ni ile Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu nini? Mwenyezi Mungu ushaanza kumtukuza. Halafu unasema kwa ila Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, sifa zote ni zako wewe, ni kila kitu sina hivi, nakuabudu peke yako, mimi sina mwingine bwana, kwa sina dhahiri. Hata kwamba moyo wako haupo, lakini ndio unafanya. Baadaye unamsifu, unamsifu, unaanza kuomba yako sasa. Ina sirata mustaqim, sirata alladhina, mpaka mwisho. Kisha maliza hapo khalas. Tulia, kwa sababu Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu zaidi na mja wake muda ambapo anafanya nini? Anasujudi. Kwa hiyo unatakiwa baada ya sala utulie. Lakini vijana mmekuja na sala tako moja, au sivyo? Nini sala tako moja? Anatuambia hiyo sala hiyo manake baada ya salamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, kafanya nini? Kageuka upande huo, katoka msikitini. Wamo baadhi ya watu wakisema za kusali wakama nyani, manake mtu kavimba tu. Huna shida we, mtume hajafanya. Unamjua mtume, lakini mtume saa 24 mdomo wake hafanyi nini? Hautulii kwa dua. Wewe ndio sehemu ya dua ya kuomba hii, unafanya nini? Unakimbia. Tunatolewa katika mwelekeo. Tutulieni sana vijana.
Hawa wanaokuja msikitini au majumbani au wakatupa mambo ya kimaajabu maajabu, hawatupendi kabisa. Wewe na Mwenyezi Mungu fanya mawasiliano mazuri, tulia. Sasa hivi hapa, jana kaja makamu wa kwanza msikitini kwetu, anapozungumza hutupatupa macho wakati mwingine, sijamwona hata mmoja akakaje kataji kuna kila mmoja fanya nini? Katulia. Haya, kisha sema kupata nini? Almuhimu tunapole mfano sasa, unapokaa mbele ya Mwenyezi Mungu fanya nini? Tulia, jipelekee kama wewe na Mwenyezi Mungu mko, maana yake uko karibu sana, kama kwamba unamwomba mtu unafanya nini? Unayemuona, mweleze shida yako kwa unyenyekevu, uone mambo yako hayaendi. Lakini leo watu dua hawana kwenye sala, watu dua hawana peke yao peke yao, wao wako tu. Kama mtu asema kwani hanioni? Mungu anakuona. Kwani msikitini hamna aliyekuwa na njaa mpaka hawezi vizuri? Hayumo. Kama mwingine anastahili hawezi kusema kwamba ni mimi, yumo. Na mwingine kashiba kwa manake pia kukaa hawezi. Na mmoja ana homa hasana sifanya hata ustadhi kufanya kalale. Je, tunamjua? Hatumjui. Sasa wewe ikiwa Mwenyezi Mungu unataka kumuomba sasa ananiona. Mimi na wewe tunakuona, una shida na shilingi 100. Nitakuja nikupe? Sikupi. Njoo ustadhi, ingia shilingi 100, nikanunue pale rangi ya chai. Ushakuja na shida nishakutafutia. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda sana kumuona mja wake, anasema ya Rabbi nijaie. Hakuna saa kisha na shida zangu zinatajwa mwenyewe. Unamkomoa yeye. No. Akili mali eh? Akili mali sana. Kwa hiyo lazima tuwe na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na tujue tunaishi vipi katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu manake atuwekea milango kwa wazi, tumuombe yeye ndiye atakayetupa. Halafu unapoomba dua kuna mambo moja katika matatu. Ukiomba dua, ima unachokiomba utakuwa kile kile, ima unachokiomba utapewa badali, kwa sababu inawezekana unaomba pesa, lakini kumbe Mwenyezi Mungu pindipo akikupa pesa ndiyo sababu ya kuacha kusali. Tupo eh? Kwa hiyo ya Rabbi jalie ni tajiri, kumbe utakuja kuacha kusali na Mungu ashakuandika wewe peponi, atafanya nini? Hakupi utajiri, anakuwekea wapi? Akiba. Kwa hiyo pana mambo matatu: ima utapewa unachotaka, ima utapewa badali usichokitaka, au hupe moja kwa moja. Unapokataliwa hupewi hapa, utakuja kupewa siku ya Kiyama. Utambua fulani kila siku ulikuwa unaomba kitu fulani fulani, lakini ilikuwa hakuna maslahi na wewe, maslahi yako yale pale. Fungua mlango, mna wanawake 1000 yako peke yako. Haya, faida gani? Lakini pindipo ungepewa yale, ungetoka katika dini. Maana kuna watu akashindi baharini, alhamdulillah nishapata kilo moja, mmepata kidagaa, lakini limau pia hamna, mnakula mnashukuru. Afya yako ni nzuri, pakulala papo, ingawa kwamba mbwa anapita, lakini huna hofu, kwa sababu mtu ambaye hana hofu dunia hii ni mtu masikini. Ukisikia nyumba yako una hofu na nini? Unasema paka huyo au komba au mbwa. Tajiri akisikia maswali anaanza kupiga wezi yao japo paka, kwa sababu hofu yake anafanya nini? Yeye anapokwenda anaibiwa watu, hii ndio hali anavyoishi watu. Lakini mimi na wewe huna, manake chungu pia mpaka asubuhi ndio kifanya nini? Kumbe komba saidia kuja kusuza viungo. Kwa jamani, tulipo sema alhamdulillah. Mungu akisha kupa afya, wallahi hakuna neema kubwa mno duniani kama kupewa nini? Kama kupewa afya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukicha tu muombe Mwenyezi Mungu msamaha na afya, hakuna chingine. Kisha kuwa na afya, umepata hujapata, una afya hujapata kula, umepata funda la maji, utalala mpaka asubuhi. Lakini huna afya, kuna watu manake Mungu tunusuru matatizo ya tumbo, ukikosa dakika 10 sehemu ambayo umepangiwa ule, kunyanyuka huwezi wala kusema huwezi, tatizo. Lakini unafika kutwa nzima hata cha moto hujakionja na bado fanya unaenda mbio, sema alhamdulillah, utaka nini dunia hii? Kwa hiyo ndio hali halisi ilivyo. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, na atuonyeshe batili tuiache, atuingizie mapenzi ya kupenda Uislamu na kupendana sisi kama ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, Muhammad.